Musyoki, karibu usiku huu. Tanzania imekubali ombi la kuipatia Kenya madaktari 500 watakaoisaidia nchi hiyo kukabiliana na tatizo la uhaba wa madaktari katika vituo vyake vya tiba, hasa baada ya kutokea kwa mgomo wa madaktari nchini humo. Rais Dr. John Magufuli amekubali kutoa madaktari hao baada ya kufanya mazungumzo na ujumbe wa viongozi wa Wizara ya Afya ya Kenya uliotumwa na Rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Nora Uledi.
Ikulu jijini Dar es Salaam anawasili kiongozi wa ujumbe wa viongozi Wizara ya Afya ya Kenya, Dr. Cleopa Mailu, ambapo anakutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Magufuli. Baada ya mazungumzo na kupokea ombi la serikali ya Kenya la kutaka msaada wa kupewa madaktari baada ya kutokea mgomo wa madaktari nchini humo, Rais Magufuli amekubali kupeleka madaktari 500 ambao hawafanyi kazi serikalini.
Tutapeleka madaktari 500. Wako madaktari ambao ni wale ambao hawafanyi kazi sasa hivi, wale ambao hawana kazi sasa hivi, ambao hawafanyi kazi serikalini, ndio hao tutawapeleka kule waende wakafanye kazi. Na bahati nzuri wenzetu wamekubali kwamba watalipa kwa mishahara mizuri, kwa terms za dola, watawapa accommodation pamoja na security. Na sisi tukaona hili ni vizuri, kwa sababu ni vizuri katika uhusiano wetu wa Afrika Mashariki hatuwezi tukatupana, na ndio maana tumekubali, na nimeshamwagiza waziri atapanga mipango angalau ndani ya siku 5-6 hivi wawe madaktari wameshapatikana kwa wale watakaohitaji kuomba wenyewe kwenda kule ili kusudi waweze kwenda. Lakini la muhimu ni kwamba ni wale ambao hawakupangiwa kazi ndani ya serikali kufanya kazi.
Kwa upande wake, Dr. Cleopa Mailu amemshukuru Rais Dr. Magufuli na kuahidi kuwapa stahiki zote madaktari hao.
Tunashukuru serikali ya Tanzania kwa kuitikia huo mwito, na wenzetu tukifanya ile mipango waje kuingia katika zile serikali za mashinani kuhudumia Wakenya katika nchi nzima wakifanya kazi na wenzao. Kwa hivyo kazi ipo na tutaendelea kutafuta madaktari wengine na tutaendelea kuzungumza na serikali kama watatupatia wengine zaidi kwa kuendelea kukuza ile huduma tunapatiana Kenya, kwa sababu hiyo ni njia moja ya kuona Wakenya wetu wanapata huduma ya kufaa. Kwa hivyo tunawakaribisha wenzetu na mipango ile tutafanya itakuwa ya kufaa na itaimarisha ule muungano wetu kama nchi ya Tanzania na Kenya.
Naye Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, amesema wizara yake ipo tayari kutoa madaktari hao haraka iwezekanavyo kwa kuwa Tanzania inao madaktari wengi wazuri ambao wamemaliza masomo yao na hawajapata ajira.
Tunatoa tangazo la kazi leo leo. Kwa hiyo nitoe wito kwa madaktari wote Tanzania ambao hawako katika ajira za utumishi wa umma, hawako katika hospitali teule na ambao hawako katika hospitali za mashirika sio ya serikali wanaolipwa na serikali. Kwa hiyo hao wasiombe, lakini wengine wote waombe. Vigezo vikubwa ambayo tutaviangalia, kwanza lazima awe amemaliza mafunzo ya vitendo internship, lakini pili lazima awe amesajiliwa na Baraza la Madaktari la Tanganyika.
Nora Uledi, TBC, Dar es Salaam.